Asifiwe sana. Anasema naamini, ninaamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana kati ya nchi ya walio hai. Yaani kabla sijafa nitauona wema wa Bwana. Kabla sijapotea kwenye ulimwengu huu nitauona wema wa Bwana. Wema wa Bwana tunauona kwa namna gani? Wema wa Bwana tunauona pale ambapo macho yetu yanaanza kuona kwa jicho la shukurani badala ya jicho la kulalamika. Yaani unapoona mambo mengine haya pengine yako tofauti kwenye maisha yako na ulivyokuwa unayatarajia, kama utaanza kumshukuru Mungu, hali yako ya moyo itabadilika. Hali yako ya moyo ikibadilika, utaanza kuona wema wa Bwana. Unajua, nilikuwa nawaambia watu juzi, nilikuwa nafundisha, lakini kuna kitu ambacho Mungu akawa amenipa moyoni mwangu kwa siku hizi unaona wajane ni wengi sana, yani wanawake wale waliofiwa na waume zao ni wengi sana, lakini wanaume wanaendelea kufa, wanawake wanaendelea kubaki tu kuwa wengi. Nikawa natafakari ni kwa nini, lakini Mungu akawa amenipa kitu kuwa hiyo ni sababu, yani sababu ya hiyo kuongezeka kuwa wajane wanakuwa wengi, wanaume wanaendelea kufa sana, kwa sababu ni wanawake wengi wanalalamika mno. Yaani malalamishi yanakausha hali ya moyo. Unaona? Kwa sasa moyo wa mtu ukifa ndani, anakufa na yeye. Sasa mwanaume kila muda analalamikiwa, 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 anakufa pole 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 pole. Kwa baada ya muda kidogo tu amekufa kabisa. Anabaki mama peke yake na watoto. Nyumba ya kwanza mjane, ya pili, ya ngapi? Wewe angalia tu, fanya tafiti zako. Wamama wengi wako peke yao, watu waume zao wameshakufa. Lakini kama unataka mume wako aishi sana, anza kumshukuru na kumsifia kwenye mambo hata madogo tu unayoyaona. Bwana, hiki kimefanya vizuri. Hiki kwanza unakuta moyo wake unainuka. Sababu sasa sisi sio kawaida, watu wa ulimwengu wanalalamika kwenye kila kitu, hata kadogo. Yaani unajua macho yetu wanadamu ni mepesi kuona makosa kuliko kuona uzuri. Lakini kama macho yetu yataanza kuona mazuri kuliko makosa, tutaanza kuona kumbe watu hawa wana uzuri huu. Na ukianza kuchimba uzuri, unauchimbua uzuri wa mtu, makosa yake yanafunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakapokuwa unamtia moyo, unakuta moyo wake na yeye unainuka, anapata nguvu, hata mahali alipokuwa anakosea anafanya kwa ubora. Kwa Mungu atusaidie sana.